Naam, karibu sana kwenye Hoja Mezani, na hapa ni sehemu ambayo tunaweka mjadala ambao tunajadili pamoja na wewe popote pale ulipo, na kubwa ambalo tunajadili hapa ni umuhimu wa kuweka malengo ya kusoma vitabu. Wakati mwaka 2021 ukiwa unaelekea ukingoni, tukiwa tunatarajia kupokea mwaka 2022, mwanzoni, mwishoni mwa mwaka, katika kuanza mwaka unaofuata, miongoni mwa vitu ambavyo ama mipango ambayo huwekwa ni pamoja na mipango ya kutafuta maarifa. Wapo watu ambao huweka target ama shabaha ya kwamba bana, mimi mwaka mzima nitasoma walau vitabu 6 ama walau vitabu 12, na wanahakikisha kwamba wanatimiza malengo hayo. Sasa swali ambalo ningependa kukuuliza wewe mtazamaji ni kwamba mpaka sasa mwaka huu unamalizika, umeshasoma vitabu vingapi? Na hilo swali nitaomba unijibu na utatupigia kupitia 0763809770, na ukitutajia vitabu ambavyo umesoma mpaka sasa, utachagua kitabu kimoja alafu tuelezee kidogo kwamba hicho kitabu kinahusu nini hasa, ili tujue kweli umesoma. Utupe summary ya hicho kitabu ambacho umekisoma. Tutakuwa hapa pia na miongoni mwa waandishi wa vitabu ambao wanakuja kwa kasi, ambao wameandika vitabu ambavyo vimeonekana kupokelewa na watu kwa ukubwa. Tutakuwa hapa na Lelo Masi, Hilda Lelo Masi ameandika vitabu kadhaa ikiwemo kitabu cha Mimi na Rais, Chochoro za Madaraka ambavyo vimepokelewa kwa ukubwa sana. Lakini pia wapo watu ambao wana utamaduni wa kusoma vitabu na hata kwenye nyumbani kwao wanakuwa na maktaba ndogo, library ndogo. Mfano Zitto Kabwe Ruyagwa, mwanasiasa huyu na kiongozi wa ACT Wazalendo, ni miongoni mwa watu ambao huonekana kuwa na uraibu wa kusoma vitabu. Tutajaribu kumtafuta tuweze kusikia pia kutoka kwake, lakini pia huko mtaani Farasi amekwenda kuuliza watu namna ambavyo wamefanikiwa kulitekeleza hili. Naam.
Na kama ulivyogusia utaratibu wa kusoma vitabu, tutafahamu mengi zaidi kama tunavyoendelea.
Asante, asante sana wenzangu studio. Ni katika jiji la Dar es Salaam, katika eneo hili ambalo maarufu sana la kihistoria, hasa kuhusu jiji hili la Dar es Salaam. Unapofika na kuiona sanamu ile, basi unasema huko Dar es Salaam kutokana na muda wake mrefu, sanamu hiyo na kuwa alama kubwa kabisa ya jiji hili la Dar es Salaam. Tuko hapa ili kuweza kuona basi ni kwa namna gani watu wanavyochukua muda wao katika swala zima la kusoma vitabu. Maeneo haya ya mjini kuna maduka mengi ya vitabu, lakini ukiacha maduka, wapo wale wauzaji wengine wa rejareja ambao wapo katika mitaa mbalimbali ya jiji hili la Dar es Salaam. Tumeona tuje tuzungumze na moja kati ya wauzaji vitabu ili aweze kutuambia uzoefu wake, lakini pia vile vile ni vitabu vya aina gani ambavyo vinapendwa sana na wasomaji wa vitabu, lakini je, wasomaji wenyewe wapo? Karibu tuwe sote wakati huu wa Morning Trumpet, na tayari nimekutana na muuzaji wa vitabu, lakini awali yote naviona vitabu mbalimbali hapa kwa majina na kwa namna ambavyo vimesanifiwa katika usanifu uliokuwa mzuri kabisa ambao utamwezesha msomaji kwanza kuvutika, lakini kupenda kilichomo ndani ya vitabu hivi. Viko vipya na kuna vingine vinaonekana kabisa vimetumika. Atatueleza vyote kwa ujumla, vinakuwepo vipi katika meza yake na kwa namna gani basi ana uzoefu wa kazi hii ya uuzaji vitabu hapa mjini. Habari yako bwana?
Salama tu, habari za kazi?
Ni njema sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa George Kalambo.
George Kalambo.
Yeah.
George Kalambo, na kuomba kidogo usogee maeneo haya hapa. Ehe, George Kalambo, ili tupate vizuri vitabu vyetu hapa. George Kalambo, wewe ni mfanyabiashara wa nini hasa maeneo haya?
Mimi ni mfanyabiashara vitabu, second hand books na vitabu ambavyo ni vipya vya Kitanzania.
Haya, tuanze na hivi vitabu ambavyo vishatumika. Wewe kwa upande wako huwa unavipata katika namna gani?
Mara nyingi hivi huwa navipata kwa watu ambao wameshasoma, wanakuja kuuza, na vingine navipata kwenye mitumba. Huwa waliosoma mara nyingi wanapenda kuuza tena, na kwenye mitumba unavikuta vinakuja, unachukua ambavyo vinakufaa.
Hiyo mitumba wapi?
Kuna kipindi vinakujaga tu mitumba kwenye masoko. Sawa.
Sawa, na hivi vitabu vipya?
Vipya mara nyingi napata kutokana na waandishi wenyewe, kwa sababu ni vitabu vya Kitanzania. Waandishi wanapokuwa wanatoa vitabu huwa wanaleta, wengine wanavitangaza mpaka kwenye mitandao, wanaelekeza na namba za simu za kwangu. Kwa hiyo wateja wanapiga simu wanakuja kuvipata.
Vyema sana. Wateja wako hasa ni wa namna gani na huwa wanapendelea vitabu gani?
Wateja wangu ni wa aina zote.
Ndio.
Kuna wanaopenda vitabu vya kutisha, vya kisheria, vya love story. Kila mtu anapenda vitabu vya aina yake, na kila anayepiga simu anapenda kwa waandishi ambao anawataka na aina ya vitabu anavyotaka.
Mfano unaposema kitabu cha kutisha ni kipi? Ndio hiki Fuvu au?
Hapana, Fuvu sio kitabu cha kutisha. Huyu mwandishi Japhet Nyang'oro huwa anatoa vitabu vingi vya kijasusi.
Aha.
Kitabu cha kutisha kiko kama hiki, Siku ya Kwanza Kaburini.
Ndio. Siku
Siku ya Kwanza Kaburini kama kinavyoonekana hapa. Ni vitabu horoscope. Vitabu vya kutisha.
Kuna mambo yanatisha ndani huko.
Kidogo vinatisha. Wapo wanaopenda vya kutisha, kuna wengine love story.
Mtazamaji, hebu fikiri hata wewe tu ile siku ya kwanza kaburini. Acha mchana au sio bana, lakini usiku wa kwanza kaburini huwa inakuwaje? Sasa mwandishi wa kitabu amesema siku ya kwanza kaburini, haijalishi mchana au usiku. Sijui inakuwaje ndani ya kitabu hicho. Lakini ukiacha vitabu vya kutisha, vitabu vya mapenzi, wapo wanaopenda vitabu vya aina gani wasomaji wengine?
Wapo, kuna wengine wanapenda vitabu vya kisheria. Mfano kama hivi vya Kiingereza, kama mwandishi anaitwa John Grisham. John Grisham vitabu vyake vyote vya kisheria. Huyu Perry Mason.
Ndio.
Perry Mason, huyu mwandishi wa zamani sana, yeye mambo yake anapendelea kesi. Ni kesi kesi tu. Kuna watu wanapenda kesi, kuna watu wanapenda vitabu vya mauaji.
Sawa. Kwa upande wako wewe unamudu vipi kwanza kuvitambua vitabu hivi na kuvitolea maelezo kwa wateja wako mpaka kuweza kusema akisikia tu nataka kitabu bwana cha masuala ya sheria, unajua kabisa Perry Mason ndio ambaye ana kitabu kizuri cha masuala ya sheria.
Kuna vitabu vingine navisoma, hasa ukikisoma ni rahisi sana kumwambia mtu hiki cha aina hii, cha aina hii. Na kuna wateja wengine wanakuja kabisa na kama nataka kitabu cha namna fulani.
Kwa hiyo wewe kwako si uuzaji tu bali hata kusoma pia kitabu.
Huwa anavisoma vitabu sana.
Kwako wewe vinapanua vipi upeo wako unapokuwa ni mwenye kusoma kwa sana?
Mara nyingi ukisoma huwa unapata idea nyingi kwa watu tofauti tofauti. Kuna mambo mengi sana ambayo unayapata ndani ya vitabu. Mengine ambayo huyajui lakini unayakuta humu. Hata lugha yanakusaidia kuelimisha lugha.
Biashara yako ikoje ya vitabu kwa ujumla?
Biashara sio mbaya sana, ni nzuri japokuwa sasa hivi kidogo kumepungua, lakini inaenda vizuri tu.
Unafikiri sababu nini? Watu wameacha utamaduni wa kusoma au?
Watu hawajaacha, ila mara nyingi kwa sasa hivi serikali yote imehamia Dodoma, kwa hiyo wateja wengi wametoka wako Dodoma, isipokuwa mara nyingi wanapokuja mjini huku lazima waje tena nitembelee. Na kuna wengine wanatuma watu na watumia vitabu Dodoma kwa kutumia mabasi.
Vizuri sana. Nini sasa ushauri wako na saha zako kwa Watanzania hasa kuhusu umuhimu wa kusoma haswa vitabu?
Mimi nawashauri wapende sana kusoma vitabu, kwa sababu ukisoma vitabu hakuna mtu anakudanganya chochote. Ndani ya vitabu kuna vitu vingi vimo humu ndani. Sio lazima ufundishwe na mwalimu. Ukisoma kitabu kila mwandishi ana mafunzo yake ndani ya story anayoiandika. Hata vitabu vya love story sio kwamba labda vinafundisha uhuni, hapana, vinaonyesha jinsi mtu anavyolagaliwa na mapenzi, afu na mwisho ubaya wa mapenzi unapotokea baada ya kufanya hiyo kitendo.
Sawa sawa. Utamaduni lakini wa kuwa na library majumbani mwetu umepungua kama sio haupo kabisa kwa sasa. Nini sababu?
Ya, kwa sababu sasa hivi mambo ya TV yamezidi sana. Tamthilia zimezidi, kwa hiyo wale wengi mara nyingi wanacheza sana na simu. Tamthilia wamepunguza swala la kusoma kitabu.
Mimi nakushukuru sana bwana.
Asante sana.
Haya, kwa uchache ni hayo ambayo tumeweza kuyapata kutoka hapa katikati ya mji huu wa Dar es Salaam na kwa mfanya biashara huyu wa vitabu. Ana vitabu vingi kabisa hapa. Kwako mtazamaji wa Morning Trumpet, bwana, unapokuja mjini hasa katika maeneo haya usikose basi kupita katika vitabu hivi, japo kusoma vichwa vya habari, si kusoma vichwa vya habari vya magazeti tu, hata vitabu. Njoo usome kichwa cha habari kinaitwaje kitabu, Pengine utavuna maarifa makubwa kabisa katika maisha yako. Ni haya machache ambayo nimeweza kuyakusanya kwa leo katika Morning Trumpet. Sina shaka tayari kuendelea na mada hii muhimu hapo studio. Goodluck Paul pamoja na Hilda Phoya.
Sana Jafari Mponda, asante sana. Na wanasema kwamba ili uweze kuwa na uwezo mkubwa wa kifikra, uweze kuwa na uwezo mkubwa wa kujenga hoja, lazima basi uweze kuyatafuta maarifa, na maarifa yanapatikana vitabuni na kwenye machapisho mbalimbali. Moja ya watu ambao wamefanikiwa kuchapisha vitabu ambavyo vimekuwa maarufu pia kwa muda mfupi ni Lelo Masi. Tutazungumza naye hapa na ni kukumbushe tena kwamba unaweza ukatupigia hapo baadaye kutuambia ni nani ambaye ni kitabu gani ambacho umekisoma na utatupa summary ya kitabu ambacho umesoma ama utatutajia pia idadi ya vitabu ambavyo umevisoma kwa mwaka huu 2021. Lelo, karibu sana na hongera pia kwa kuwa mwandishi kijana, mwandishi ambaye vitabu vyako vimekuwa vikitajwa sana. Wanasiasa na watu ambao wanafuatilia masuala ya siasa na watu wengine wamekuwa wakifuatilia sana vitabu vyako, hasa Mimi na Rais, Chochoro za Madaraka, hivyo vimekuwa vikubwa sana. Ndoto yako ya kuwa mwandishi wa vitabu ilianza lini hasa?
Nashukuru sana Goodluck. Mimi ndoto yangu ya kuwa mwandishi ilianza nikiwa shule ya msingi, kama darasa la 5 hivi, ambapo ndo nilianza kubuni riwaya na kuziandika kwenye madaftari, counter books zile. Na mara ya kwanza, kusema ule ukweli, sikuwa nafikiria kwamba nitakuja kuchapa vitabu, lakini nilikuwa nafurahia tu ninavyoandika story, alafu nyumbani wanasoma. Mzee wangu alikopo ni mmoja wapo waliokuwa anapenda sana kusoma story zangu, na alikuwa akivutiwa sana na zile story. Kwa hiyo nilikuwa nikiandika kama kufurahisha tu familia, na baadaye sekondari pia nilikuwa naandika ili kufurahisha tu wanafunzi wenzangu, lakini hasa nilianza kufikiri kuchapa mwaka 2018. 2018 kama mwezi wa 10 hivi ndio nikasema nadhani niandike story alafu niichape kwa ajili ya watu wengi kuisoma. Na ilikuwa ni kuichapa kwenye mitandao, kama kwenye website na mitandao, sio kwenye hard copy. Ila baadaye nilipoanza kuandika, watu walipokuwa wanapenda wakaniambia sasa, hebu weka kitabu hii, mimi sipendi kusoma story nusu nusu, unaniambia subiri wiki ijayo ndo utaendelea, hebu iandike yote alafu iweke kwenye kitabu. Kwa hiyo baadaye nikaona okay, kumbe watu wanapenda, nikaamua sasa kuanza kuichapa. Na kweli kama wanavyosema, nimechapa kwa vitabu story 2 mpaka dakika hii, na kuna story nyingine nimeiacha kwenye mtandao, na ninafikiri pia kuendelea kuchapa vitabu vingine. Nadhani mwakani inshallah nitatoa vitabu vingine.
Mpaka sasa Lelo umeandika vitabu vingapi?
Mpaka sasa nimeandika vitabu viwili ambavyo nimevichapisha, Mimi na Rais, na kitabu cha pili kinaitwa Chochoro za Madaraka.
Naam, Lelo, vitabu hivi umeviandika, lakini kabla ya uandishi, vipi kuhusiana na usomaji wa vitabu?
Ndio.
Wewe ni msomaji wa vitabu ama wewe unawaandikia tu wengine?
Hakuna mwandishi ambaye sio msomaji, japokuwa tunatofautiana intensity ya kusoma, wengine wanasoma sana, wengine wanaandika sana. Lakini mwandishi lazima asome na msomaji si lazima aandike, lakini kwa hakika mwandishi lazima awe anasoma. Kwa hiyo mimi nasomaga vitabu, nasomaga riwaya za wenzangu, za Kiswahili, za Kiingereza, huwaga ninasoma vitabu, lakini ninajikita sana kwenye kuandika. Na ili mwandishi uwe mwandishi mzuri ni lazima usome, kwa sababu mitindo ya uandishi inabadilika, iko mingi na mingine watu wanabuni mitindo. Kwa hiyo ile inakusaidia pia wakati unaandika, unakumbuka niliwahi kusoma kitabu fulani kina mtindo fulani wa uandishi ni mzuri, kwa hiyo ngoja niutumie kidogo katika uandishi wangu. Kwa hiyo lazima usome.
Na sasa Lelo, mpaka sasa hivi kwa mfano tu kwa mwaka huu 2021 umeshasoma vitabu vingapi?
Ndio. Mimi mwaka 2021 nimesoma vitabu kama 6-7 hivi, na vyote niwe mkweli, ni vyote vimeandikwa na mwandishi wa Kiswahili anaitwa Nyang'oro Sudi.
Ndio.
Nyang'oro Sudi. Kwa hiyo vitabu vyake vile ndio nilivisoma mwaka huu.
Na katika vitabu hivyo hebu chagua kimoja alafu kwa uchache tuambie tupe summary yake kinahusu nini hasa.
Aha, kuna kimoja ambacho nilikisoma kimeandikwa na mkusanyiko wa waandishi, kinahusu tuseme hili suala la ngono kwenye mavyuo. Ehe, kwa hiyo walichoelezea kule ndani ni namna ambavyo wanafunzi hasa hawa wa kike ambavyo wanatumika au maprofesa walimu wetu wanawanyanyasa kingono, naweza kusema hivyo.
Naam, Lelo nakushukuru sana, asante kwa kutolea ufafanuzi huo kidogo.
Yep.
Na sasa tutarejea kwako hapo Lelo, usiondoke. Na sasa tuzungumze na Zitto Kabwe Ruyagwa ambaye kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, mwanasiasa, mbunge wa muda mrefu, kiongozi huyu wa upinzani, lakini mbali na kazi za siasa ni miongoni mwa watu ambao hupendelea sana kusoma vitabu.
Asante. Ndio.
Amesoma vitabu vingi sana mpaka sasa, na moja ya vitabu ambavyo amevisoma ni pamoja na hivyo vya Lelo Masi, Chochoro za Madaraka, Mimi na Raisi, Promised Land ya The Promised Land, ya kitabu kilichoandikwa na Barack Obama, The Naked Diplomat na vingine vingi ambavyo amevisoma. Sasa tuzungumze naye Zitto, karibu sana kwenye huu mjadala na habari za hapo ulipo.
Asante, nashukuru sana.
Naam, karibu.
Nimefurahi kumwona Lelo.
Naam, na bila shaka vitabu vyake pia hivyo tayari umevisoma, sio?
Toka kitabu chake cha kwanza cha Mimi na Rais, na vile vile mwaka huu nimesoma Chochoro za Madaraka na nimeandika summary kidogo ya vitabu 10 ambavyo ninapendekeza kwa watu kuvisoma mwaka ujao kama hawajavisoma. Na Chochoro za Madaraka ni moja ya kitabu hiki, ni moja ya vitabu ambavyo nimevipendekeza watu wavisome kwa mwakani. Kwa hiyo nimefurahi kumuona.
Ndio.
Ndio
Aha, nataka tuanzie hapo hapo, japo kuna mengi sana natamani kujua historia yako ya usomaji na vitu kama hivyo, lakini tuanzie hapo. Kwa mwaka huu 2021 kwa mfano, umeshasoma vitabu vingapi?
mwaka huu mpaka nilipokuwa naandika wiki iliyopita nilikuwa nimesoma vitabu 29. Nilitegemea ningekuwa nimeishia hapo, lakini naona baada ya kuugua kidogo na nimekuwa nyumbani muda mrefu boring, nimeanza tena kusoma vingine, lakini labda vitakuwa kwenye list ya mwakani. Sasa hivi nasoma kitabu hiki kimeandikwa na MG Vassanji, kinaitwa The Magic of Saida. Kinahusu Kilwa ya miaka ya nyuma huko, na ni mpaka sasa inaonekana kama ni story nzuri sana ya connection ya watu na asili, race, wa Tanzania wenye asili ya Asia, Waarabu, locals wa Kilwa na kadhalika. Kwa hiyo nimesoma 29 mwaka 2021, lakini bado naendelea kusoma. Yeah.
Na sasa hapo umesema kwamba kuna vitabu 10 ambavyo umeviandikia summary na ambavyo ungependekeza watu wavisome. Pengine unaweza ukatuambia kadhaa ni vitabu gani hivi ambavyo vimekuvutia sana kiasi cha kutaka na wengine pia wasome?
Ndio. Cha kwanza ni hicho cha Lelo cha not cha kwanza in terms of the priority order, hapana, yani kwa sababu nimesema cha Chochoro za Madaraka, Alleys of Power. Lelo anapenda kuandika na kuweka Kiingereza. Of course one of the ushauri ni kwamba aache kuweka Kiingereza, aandike Kiswahili Kiswahili tu. Akiandika Kiingereza andike Kiingereza.
Sawa.
Ndio.
Lakini cha pili ni kitabu kizuri sana, sio kama Lelo amekisoma, kinaitwa The First Woman. Hiki ni kitabu ambacho kimeandikwa na mama kutoka Uganda, anaitwa Jennifer Nansubuga Makumbi. Ni kitabu kizuri sana kinachoelezea historia ya Wabaganda na mambo ya haki za wanawake, na mpaka humu utaona historia ya vita vya Tanzania na Uganda wakati ule wa Idi Amin na kadhalika.
Na ameandika pia kitabu kingine kizuri sana kinaitwa Kintu ambacho nilikisoma mwaka jana na ndio kilichonifanya niwe nafuatilia vitabu vyake. Kwa hiyo hiki, alafu pili, kama mnafahamu kwamba Tanzania imetoa mshindi wa Nobel, Profesa Abdulrazak Gurnah.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitabu vyake viwili miongoni mwa vitabu ambavyo nimevipendekeza pia. Kimoja kinaitwa Admiring Silence na kingine kinaitwa Desertion. Ni vitabu vyake vya mwanzo kabisa kuandikwa na watu wengi bado hawajavisoma. Kwa hiyo vyenyewe pia nimevichambua, lakini pia mwaka huu msisahau kwamba kuna wazee wetu wameandika. Kwa hiyo Safari ya Maisha Yangu Mzee Ruksa ni kitabu ambacho pia nimekipendekeza watu ambao hawajasoma wakisome kwa mwaka ujao.
Ndio.
Alafu kuna mwandishi wa habari anaitwa Atilio Tagalile ambaye sasa hivi ametangulia mbele ya haki, amefariki mwaka huu, mwaka 2021. Kabla tu hajafariki alichapisha kitabu kinaitwa Selous the Lost Sanctity, ambayo anaelezea miaka miwili ya kampeni yake ya kuokoa eneo la ile hifadhi ya Selous isifanyike shughuli kubwa za ki-industrial, za kimaendeleo, ili kutunza mazingira. Ni kitabu ambacho kina maarifa mengi sana kuhusiana na mambo ya mazingira, hifadhi ya Selous, roli ya waandishi wa habari katika mambo kama haya. Ni amefariki kabla haja launch hichi kitabu, lakini ni kitabu kizuri sana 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 sana, na kinakupa background nzuri sana ya namna gani ambavyo waandishi wa habari wanashiriki kwenye kampeni mbalimbali za mambo ambayo wao wanayapenda mioyoni mwao, kama yeye Atilio Tagalile alivyokuwa kwenye swala zima la uhifadhi wa mazingira. Lakini pili, vitabu vya mwisho nadhani sijui nimefikisha vingapi katika hivyo, ni nilisoma kitabu cha aliyekuwa rais wa Zambia, Levy Patrick Mwanawasa, rais wa tatu wa Zambia aliyechukua baada ya mzee Chiluba. Na sio kikubwa, hakuandika yeye, aliandika aliyekuwa msaidizi wake. Sio kitabu kikubwa sana, ni kitabu kidogo, sikioni hapa katika vitabu ambavyo nilivibeba, I don't know nimekiweka wapi. Ni kitabu ambacho kina historia nzuri sana kuhusu siasa za Zambia na namna ambavyo Rais Mwanawasa alivyofanya mabadiliko makubwa katika siasa za Zambia. Ukimtazama Rais Mwanawasa ni kama alivyokuwa Rais Mkapa kwa hapa kwetu, yani approach zao za namna gani ya kuongoza, namna gani ya kupambana na rushwa, namna gani ya kujenga mahusiano na jamii ya kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo na hicho pia ni miongoni mwa vitabu ambavyo nimevipendekeza katika vitabu 10 out of 29 nilivyosoma mwaka huu. Na cha mwisho ni kinaitwa Stepping in Blood ambacho kinahusu genocide ya Rwanda, mauaji ya kimbari ya Rwanda, na chenyewe kimefanya, yani mwandishi anaitwa Andrew Wallis amefanya utafiti kuhusu kikundi kinaitwa Akazu ambacho kilikuwa close na aliyekuwa mke wa rais wa Rwanda, Juvenal Habyarimana, mke alikuwa akiitwa Agathe Habyarimana, namna ambavyo kilipanga na kutekeleza mauaji ya kimbari ya Rwanda ya mwaka 1994. Nacho pia ni kitabu kizuri sana kwa watu ambao wanapenda kuelewa haswa kuhusu siasa za eneo letu la maziwa makuu na Rwanda na kadhalika. So nadhani ni miongoni mwa hivyo ni hivyo. Sioni kile cha Zambia hapa, lakini nimeainisha hivyo vitabu 10 ambavyo nadhani kesho vitakuwa published, yani kwa maana sijui nyinyi mnatoa kwa maana ya Jumatano nimeomba Nimeomba tovuti ya Chanzo ichapishe
Ndio. Hiyo summary.
Hayo mapendekezo ya vitabu 10 ambavyo ningependa watu wavisome mwaka 2022 kama hawajavisoma.
Naam. Asante sana Zito, tutarejea kwako hapo muda si mrefu na tutazungumza pia kidogo na Lelo Masi. Tafadhali usiondoke hapo. Umemsikia ametaja idadi ya vitabu hivyo 10 ambavyo anapendekeza watu waweze kusoma. Soma zaidi ya vitabu 20 kwa mwaka huu 2021. Wewe umesoma vitabu vingapi mpaka sasa? Ni swali ambalo tungetamani pia utujibu.
Kwa kutupigia simu, simu ya kawaida utatupigia kupitia namba 0746 176 072, 0746 176 072.
Naam.
Tupigie hapa, tuambie ni vitabu gani ambavyo umesoma kwa mwaka huu, na kati ya vingi ambavyo umesoma basi hata kimoja utueleze kinahusu nini, na pengine inaweza pia ikasaidia. Unajua watu wengine hupenda kusoma kitabu kwa kusikia kutoka kwa wengine, japo apate muktasari wa kuhusu kile kitabu husika.
Kabisa kabisa, na utatupigia hapa utuambie vitabu ambavyo umesoma na utachagua hapo kimoja ambacho utatuambia kuhusiana na summary yake. Sasa tupokee simu yako. Halo, habari za asubuhi.
Halo.
Halo?
Habari za hapo studio, salama.
Salama kabisa. Unaitwa nani na uko wapi? Habari? Naam, naona mawasiliano yamekatika, lakini unaweza ukajaribu tena kutupigia simu ya kawaida kupitia 0746 176 072, 0746 176 072. Lakini pamoja na hayo, nianze na wewe. Vitabu gani ambavyo umesoma mwaka huu na kipi ambacho kimoja unaweza pia ukatuambia kiasi?
Naam, nimesoma vitabu kadhaa, vichache kwa idadi, lakini vingi pia kwa uwezo wangu.
Kabla hujaendelea, sasa kabla hujaendelea tupokee tena simu.
Labda tupokee simu. Naam.
Habari ya asubuhi, karibu sana, tuambie unaitwa nani na uko wapi?
Hello. Hello.
Naam, nakusikia. Tafadhali punguza sauti ya runinga yako na karibu sana. Haya, mawasiliano naona yamekatika tena. Ulikuwa unazungumza.
Nilikuwa nasema vitabu kadhaa ambavyo nimesoma ni pamoja na vitabu vya riwaya. Mimi hupendelea vitabu vya riwaya. Moja ya vitabu ambavyo nimesoma ni tawasifu ya Shafi Adam Shafi ya Mbali na Nyumbani. Mbali na Nyumbani, riwaya ya kusisimua sana ambayo inaelezea maisha yake mwenyewe mwandishi akiwa ughaibuni na heka heka pia zile za kusafiri kutoka Zanzibar mpaka Aden mpaka Uingereza. Na mambo ambayo amekutana nayo huko safarini, upweke, kuwakumbuka nyumbani, madhila yale ya safarini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna visa mle ambavyo vinasisimua sana ambavyo viko kwenye hiyo tawasifu. Lakini kitabu cha The Promised Land ambacho nimekuwa nikikisoma lakini bado sijakimalizia, ambacho kimeandikwa na Barack Obama, chakato ile ya kufikia pale ambapo yeye aliweza kufikia na kufanikisha. Lakini vitabu vingine ni Becoming Michelle Obama. Unaweza kuuliza mbona wewe unasoma kitabu cha Becoming Michelle Obama wakati wewe ni mwanaume?
Hapana, hilo siwezi kukuuliza.
Mtu mwingine anaweza akauliza hivyo, lakini unaweza ukasoma kwa sababu pengine labda ungependa binti yako awe katika namna fulani.
Mtu mwingine anaweza akauliza.
Kwa hiyo yale mazingira yanaweza kukusaidia ukamkuza binti yako katika mambo kama hayo. Kwa hiyo ni baadhi tu ya vitabu ambavyo nimefanikiwa kuvipitia.
Na pamoja na hayo kumekuwa na mijadala pia kuhusiana na utamaduni wa kusoma hasa kwa sisi wa Tanzania. Japo imekuwa haijaonekana kwa watu wengi ama idadi kubwa pia ya watu, lakini tumeshuhudia wapo watu kama kina Lelo, kama kina Zito ambao pia wamekuwa wakisoma vitabu na kuandika kwa kuhamasisha pia jamii kwa ujumla.
Naam, turejee kwake Lelo Masi. Lelo, umesikia kwanza comments za Zito hapo kwamba Ukiandika Kiswahili hiyo ni Kiswahili, usiweke Kiingereza. Umelipokea sio?
Nimelisikia na nimelipokea. Sema wakati nitakapokuwa ninataka kuwaandika watu ambao wako Uingereza au wako kwenye nchi wanaoongea Kiingereza, itabidi nitumie Kiingereza afu nitafsiri.
Naam, sawa sawa kabisa. Unadhani sasa kwa sababu changamoto ambayo ipo kwenye jamii yetu ni watu wengi kuonekana kwamba utamaduni wa kusoma vitabu kama wameupa kisogo hivi. Sasa wewe kama mwandishi unakaa chini, unatumia muda wako mwingi, rasilimali nyingi, unaandika vitabu, unauza. Kwa mfano hivi vitabu ambavyo umeshavitengeneza mpaka sasa, Chochoro za Madaraka na Mimi na Rais, mauzo yake yamekuwaje? Yamekubadilisha kwa vyovyote vile kiuchumi?
Ni kweli siwezi kukataa kwamba yamenisaidia kiuchumi kwa namna moja au nyingine, lakini nikwambie kitu kwamba mwandishi haandiki sana sana ili apate fedha. Mwandishi anaandika ili asomwe. Furaha mwandishi ni kusomwa tu. Alafu fedha inaweza ikaja baadaye. Ndio maana unaona mimi kwa mfano nilikuwa nikiandika story naweka kwenye mitandao, watu wanasoma tu for free. Zile comment, zile watu wanapofurahi ndio hasa chakula kikubwa cha mwandishi, sio hata fedha. Ni sawasawa na daktari. Daktari yeye lengo lake kwa kweli ni kuona mtu anapona tu, fedha inakuja baadaye, lakini daktari anapenda tu kuona mtu amekuja anaugua alafu amemrudishia afya, ndio furaha yake. Lakini ni kweli nimepata fedha kidogo kwa hii karama yangu ya uandishi. Na kuongea kidogo kuhusu ulichoanza kukiongea kwamba tabia au hulka ya watu kusoma ni kama wameipa kisogo. Ni kweli hatuko sana hivyo tangu, unakumbuka hata wewe ukiwa unasoma shule ya msingi, sekondari, tulikuwa kuna vile vitabu tunatakiwa tusome vya lazima vile vya kujibia mitihani.
Ndio.
Vinakuwa ni vichache sana, sio vingi. Kwa mwaka unaambiwa utajibia mtihani form 4 kitabu fulani fulani fulani, lakini watu tu kusoma vile vitabu vichache tu ilikuwa ni tatizo, yani ni issue. Watu hawataki kusoma. Wanaenda kwenye kitu tulikuwa tunaita summary. Wanatafuta mtu alisummarize kitabu ndo anataka asome vile ili ajue tu kihusu nini, ajibie mitihani. Kwa hiyo kusoma sio tamaduni sana ambayo imejikita miongoni mwetu. Lakini mimi niseme kwa miaka ya hivi karibuni nimekuwa nikifuatilia hasa watu kama kina Zitto na wengine wachache wakina Mtaka, hao watu maarufu wanasiasa na watu maarufu ambao wamekuwa na tabia ya kutoa orodha vitabu walivyosoma. Mimi naona inaanza kurudi ile kacha, inahamasisha. Imeanza kuhamasisha watu wanaandika tawasifu kama kina Mzee Ruksa na watu wengine. Ninaona hata nikikaa kwenye mitandao watu wengi wanasema nimesoma hiki, nimesoma hiki, wanaongelea ongelea tangu walivyoanza kina Regina Meki kuandika tawasifu zao, wakina Mkapa na Mzee Ruksa, watu wanasoma. Ninaona kuna trendi fulani ya kuongezeka ya watu kusoma, hasa kutokana moja, vyombo vya habari kama ninyi ambavyo mnafanya kama hivi, watu wanasikiliza wanasema oho, kumbe kitabu fulani kizuri, kitabu fulani kizuri, wanaenda wanasoma. Vyombo vya habari vinasaidia sana sasa hivi. Pili, watu maarufu. Hiki kitu anachokifanya Zitto kwa mfano tunaweza tukakichukulia kwa udogo, lakini ni kitu kikubwa. Kwa mfano Zitto anapoandika kwamba nimesoma Chochoro za Madaraka, si ameposti kama vile, unakuta ninapata mawasiliano mengi sana ya watu, ni kama watu wanakuwa wamezinduliwa fulani, wanaanza kutafuta, Masi, hivi napata wapi kitabu chako?
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo kitendo kama hichi cha watu maarufu, mimi ningependa watokee zaidi, wakina marais wastaafu, kina Jakaya, kina nani, mtu yote ambaye anajua ana influence, akisoma vitabu kadhaa akaandika nimesoma kitabu hiki kina uzuri fulani, inasaidia sana kustimulate watu kusoma. Na baada ya miaka, tukiendelea trendi hii, baada ya miaka 5 10, utaona jamii inaanza kubadilika kwa kiwango kikubwa.
Leo nakushukuru sana na bila shaka kuna vingine vinakuja kwa mwaka unaokuja kama ulivyosema, unatarajia kutupa kingine, sio?
Kabisa. Ndio kabisa.
Naam, shukran sana. Na pengine wewe ukiwa unasoma vitabu vya watu wengine unaangalia katika jicho gani?
Ndio.
Ni vitu gani ambavyo unaviangalia na vinakuwezesha vipi katika kuboresha kazi yako ya uandishi?
Aha. Mimi sana sana ninachoangalia ni mitindo, naangalia mitindo. Sasa okay. Mimi napenda kuna genre za story ambazo ninazipenda. Kwa hiyo nikisoma ninazifurahia tu kwanza, lakini kama mwandishi sasa ninakuwa ninaangalia mitindo, ametumia mitindo gani katika kuandika, lakini pia ninaangalia ile tunasema accuracy ya flow ile, namna mtu anavyo flow katika kuandika. Ukisoma story nyingi kwa mfano utagundua kwamba zimeandikwa katika mfumo wa tunaita ni kama scene, yani mtu anaandika kitu fulani, anaandika kitu kingine, alafu anakuja anakumbushia kitu fulani, anaunganishia. Sasa mara nyingi waandishi huwaga tunajisahau kwenye kuweka ule mfululizo. Unasoma mtu amekwambia labda mwaka 78, labda na miaka 30 kwa mfano. Unaenda mbele, anaendelea anakwambia ni mwaka 79 lakini umri miaka 35. Sasa difference ya mwaka mmoja 78 hadi 79 ni 1 year, lakini unakuta mtu anaunganisha kana kwamba ni miaka imepita 4. Kwa hiyo waga tunajisahau kidogo pale kwenye kuunganisha yale matukio ili alete ile rhythm nzuri. Huo ni mfano. Kwa mimi waga naangaliaga sana katika hizo engo.
Na unatumia muda gani mpaka kukamilisha kitabu? Kwa mfano Mimi na Rais, umetumia muda gani mpaka kukamilisha?
Sasa huo ndio muujiza ambao nikiwaambia watu wengi wanashindwa kuamini. Mimi na Rais niliandika kwa miezi 3.
Ndio.
Miezi 3 tu. Miezi 3 ambayo lakini nilikuwa nina dedicate muda mwingi sana, mchana na usiku, mchana na usiku, mchana na usiku. Chochoro za Madaraka nimeziandika almost kwa miezi 9 mpaka 10. Kwa sababu nilikuwa siandiki yani kwa ile spidi kubwa sana ya mchana na usiku. Nilikuwa nikipata muda sasa weekends ndo ninakaa ninaandika. Zile weekdays nilikuwa ninaziacha. Kwa hiyo inategemeana tu unatumia muda gani kwa siku katika kuandika.
Naam, nakushukuru sana. Asante sana Lelo, na shukrani sana kwa kushiriki katika mjadala huu. Asante na kutakia pia majukumu mema hapo.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Naam, asante sana. Ni Lelo Masi huyo, mwandishi wa vitabu, mwandishi wa vitabu vya Mimi na Rais, Chochoro za Madaraka, miongoni mwa vitabu ambavyo vinazidi kujizolea umaarufu. Lakini tulikuwa hapa pia na Zitto Kabwe, miongoni mwa wanasiasa ambao hupendelea sana kusoma vitabu. Pengine tumalizie kwake kabla mambo hayajakaa sawa hapa, tumalizie na Zitto pale. Tumeona mwandishi na yeye pia, ili uwe mwandishi wa vitabu lazima na wewe uwe unasoma vitabu na uweze kujifunza pia wengine wanakuwa wanaandikaje, ili basi uweze kuboresha kazi yako.
Usome vitabu. Naam, na kama Lelo alivyozungumza na kuelezea pia, tamaduni huu unaanza kuanzia shuleni ama katika pia ngazi za familia hizi, watu kuzoea kusomeshwa vitabu. Unajua unaweza ukaanza na vile vitabu vidogo hasa kwa watoto, vitabu unakuta vina kurasa 5, ndio baadaye mtu anakuwa pia na utamaduni wa kuweza kusoma hata vitabu vyenye kurasa nyingi.
Shukrani sana. Turejee kwake Zitto Kabwe. Zitto, karibu tena kwenye mjadala. Sasa wewe ni mwanasiasa na umejitengenezea utamaduni huu wa kusoma vitabu.
Asante.
Bila shaka hapo nyumbani kwako kuna maktaba ambayo imesheheni vitabu. Nimekuwa nikiona mara kadhaa ukiposti mtandaoni. Kwako kama mwanasiasa, unadhani kwa mwanasiasa kuna umuhimu gani wa kuwa na utamaduni wa kujisomea vitabu?
Kwa mwanasiasa vitabu ni muhimu sana sana sana. Ni sawa na nini? Tuseme, naweza kusema kwamba ni sawa na mwanadamu na damu. Sababu mwanasiasa ambaye hasomi ni mwanasiasa hatari sana. Anaweza akajikuta anarudia makosa ambayo wengine miaka ya nyuma huko wamefanya, au anaweza akajikuta kwamba anafanya maamuzi ambayo hayana maarifa ya kutosha.
Kwa nini?
Kwa sababu vitabu ni nini hasa? Hata hivi vitabu vya hadithi kama ambavyo wanaandika kina Lelo, ni hadithi, lakini ni mambo ambayo yana mafunzo mengi sana, kwa sababu ni mambo ambayo yanatokea katika maisha ya kila siku ya wanadamu. Kwa hiyo mwanasiasa yeyote ambaye ni msomaji mzuri, mara nyingi anakuwa anajua, wanasema ahead of time, anaona vitu Kwa mbele zaidi ya kuliko watu wengine wanavyoona ndani ya muda ule. Na baadaye vikiwa wanasema huyu vipi bana, huyu ana akili sana huyu. Sio akili sana. Hapana, ni kwa sababu unakuwa umeona mambo ambayo kwenye maeneo mengine ya dunia yametokea na yanaweza yakatokea kwako. Kwa hiyo kwangu mimi vitabu vimekuwa ni msaada mkubwa sana sana kwa shughuli zangu za kisiasa, mikakati yangu ya kisiasa, uchambuzi mbalimbali ambao unaufanya hasa kwa sisi ambao tuko kwenye siasa za upinzani. Kwa wale ambao wako madarakani lazima uangalie wanakosea wapi na uje na mbadala. Kwa kusoma sio kwamba wewe mwenyewe ndio unagundua huo mbadala. Unaweza kukuta kwamba huo mbadala kumbe umefanyika Kenya au umefanyika India au umefanyika Norway, Sweden na kadhalika. Na hayo huyapati kwa kukaa tu na kufanya shughuli zako za kisiasa na kuwa dogmatic katika yale mambo ambayo mnayajadili nyie tu kwenye chama chenu au vipi, unayapata kwa kutazama nje ya maeneo mengine. Na kuna mambo mengi tu ambayo nimejifunza na kuyafanya katika siasa kwa sababu ya kuyasoma kwamba yamefanyika maeneo mengine tofauti tofauti ya dunia.
Zitto, nakushukuru sana. Tukiwa tunamalizia kwa uchache tu, hebu tushirikishe mpango wako wa mwaka wa kusoma vitabu huwa unakuwaje? Pengine naweza kumhamasisha mwingine pia wakati tunaanza mwaka mpya naye akajiwekea hiyo ratiba ama hiyo plani ya kusoma vitabu.
Sinaga mpango, sipangi kwa mwaka. Ni kama hivyo unavyoona kwamba mwaka huu nimesoma vitabu 29, nimelist nikasema mwaka huu ni 29. Huu nikapata COVID, nimekaa ndani siku 14. Unafanya nini ndani siku 14? Nikaanza kusoma tena. Kwa hiyo utajikuta kwamba ina wala haitakuwa tena 29, inaweza kuwa 31, inaweza kuwa 30.
Ndio.
Ilitokea pia mwaka 2017, nilisafiri kwenda Mozambique. Na nikawa nimetoa listi yangu ya vitabu tarehe 22 Disemba, nikiamini hivi ndivyo ambavyo nimesoma. Lakini nilibeba vitabu kadhaa kwenda navyo, nikajikuta by the time narudi kutoka safari nimesoma 3 more. Kwa hiyo inatokea na nimeandika katika hiyo makala ambayo itatoka kwenye tovuti ya The Chanzo Initiative. Nimeandika kwamba mwenyewe nimejigundua wiki moja hii nilikuwa naangalia vitabu ambavyo nimesoma kwa miaka 5 iliyopita toka mwaka 2016. Nimegundua kwamba kuna vitabu fulani navisoma nikiwa nimesafiri. Yaani mfano mwaka huu nilienda Rwanda. Sababu ya kutaka kuijua Rwanda nikasoma vitabu vingi sana kuhusu Rwanda. So ukiangalia list yangu ya mwaka huu unakuta kuna vitabu kama 4 hivi. Typical ni Rwanda, Rwanda, Rwanda. Au kuna nyakati ambapo hali ya kisiasa inakuwa inahitaji kujifunza wengine walifanyaje. Ukiangalia orodha yangu 2016 imejaa kuhusu Urusi and Russia na Rais Putin. Kwa sababu nilikuwa najaribu kumsoma aliyekuwa rais wetu marehemu John Pombe Joseph Magufuli, Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Nilikuwa namuona huyu anafuata nyendo za Putin au nini, nikaanza kumsoma Putin. 2017 nadhani, hali ya siasa ilipokuwa ngumu sana kipindi kile, nikaanza kumsoma Hitler. Kwa hiyo mimi ukitazama mwenendo wangu wa kusoma utagundua, unaweza ukajua huyu Zitto amesafiri nchi hii na hii mwaka huu. Huyu Zitto fikra zake mwaka huu zilikuwa ni jambo hili. Utaona kutokana na vitabu ambavyo nimesoma. Nadhani mkisoma hiyo makala ya The Chanzo
Naam.
mtaipata hiyo. Kwa hiyo sina ratiba ya kusema mwaka huu nitasoma hivi. Mimi the minimum ambayo nimejiwekea ni kwamba angalau kila mwezi angalau niwe na kitabu kimoja.
Ndio. Ndio. Naam, nakushukuru sana. Asante.
Angalau kila mwezi.
Naam.
Kwa hiyo ikitokea kwamba mwaka umekatika nimemeet hiyo minimum ni vitabu 12 kwa mwaka. Lakini nikizidi ndio hivyo inavyokuwa imezidi kama ilivyokuwa mwaka.
Nashukuru sana, asante sana kwa kushiriki kwenye huu mjadala wa hamasa ya kusoma vitabu na kutakia majukumu mema hapo ulipo.
Asante sana, nashukuru sana.
Naam, shukran sana. Ni Zitto Kabwe Ruyagwa, mwanasiasa huyo na ambaye hupendelea sana kusoma vitabu. Awali tulizungumza pia na Lelo Masi, mwandishi wa vitabu, na tutamani pia kusikia kutoka kwako mpango wako wa kusoma vitabu ukoje na umefanikisha vipi kwa mwaka huu 2021. Muda hujawa rafiki sana, tumalizie hivi, tutaendelea muda si mrefu baada ya mapumziko mafupi.